فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kutumia mashaf ambayo alipewa mwanamke kwa ajili au kwa njia ya kuhongwa? Aljawab, hadha alfi'lu yu'tabaru munkaran min a'dhami munkarati yartakibuha al-insan. Jawabu ni kwamba kufanya hivyo ni katika moja miongoni mwa makosa mabaya yenye kuchukiza ambayo mtu anayafanya. Falquranu alkarim kitabullah kalamullah yanbaghi an yuhtarama wa an yukhlasa lahu fi ikhrajihi wa i'taihi lighairihi kama yukhlasu lahu fi qiraatihi wa tatbiqihi. Na Qur'ani hii kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala inalazimika kufanyiwa ikhlasi, kutakaswa ndani yake katika hali ya kutolewa kumpa mtu mwingine au kumzawadia kama ni hiba au zawadi, na vile vile inalazimika kufanyiwa ikhlasi hata katika hali ya kusomwa kwake. Fakaifa yajma'u al-insanu baina al-khabithi min an-niyyati wat-tayyibi min al-fi'l, vipi achanganye mtu baina ya nia chafu mbaya na baina ya kitendo kizuri? Kwa sababu kutoa Qur'ani kumpa mtu mushaf kama hadia ni kitendo kizuri, lakini nia yake ni nia chafu, ni nia khabitha. Kwa hivyo bila shaka midhali nia yake ni ovu katika kumpa msahafu mwanamke yule, basi yeye atakosa ujira, atakosa malipo, thawabu ya kutoa zawadi hiyo kumpa mwanamke yule, bali itageuka ile amali njema kwa sababu ya nia mbaya inakuwa ni dhambi kwake. Walidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vinginevyo kila jambo huwa kwa mujibu wa nia, kwa mujibu wa nia, na kila mtu atalipwa kwa aliyokusudia. Kwa hivyo midhali makusudio yake ni maovu, basi analipwa nia ovu, japokuwa amali yake ni njema, kwa sababu matendo kwa mujibu wa nia, innamal a'malu binniyat. Wa niyatuhu fi ihdai hadha almushaf lilmar'ati an yaj'ala dhalika al'ata'u sababan lijadhbi nafsiha ila fi'li fahishatin fayanqalibu alfi'lu ila muharramin aidan wa ya'thamu bidhalika alfi'l. Midhali nia yake ilikuwa ni ovu tokea mwanzo katika swala hilo, basi inageuka ile amali iliyokuwa nzuri inakuwa ni mbaya kwa sababu ya uchafu wa nia yake. Amma binisbati almar'a almu'ta hadha almushaf hadiyatan idha lam takun ta'lam bi anna hadha almushaf u'tiyat liajli qabuli fahishatin fala ba'sa an yabqa dhalika almushaf ma'aha. Ama kuhusu mwanamke yule ambaye amepewa msahafu huo, ikiwa alipewa msahafu huo na alikuwa hajui kwamba anapewa kwa nia hiyo, yeye kafahamu kwamba amepewa katika nia ya kawaida, basi hapana tatizo, hapana tatizo, ni vizuri na inaruhusika kubakia na msahafu na kuutumia. Ama ikiwa alipewa msahafu huu na anajua kwamba huu anapewa kwa lengo la kwamba anahongwa ili aziniwe naye, kwamba thamani ya msahafu iwe ndiyo kipato chake cha kufanyia uzinifu, ikiwa anajua hayo, basi fa alaihima jami'an ataubatu ila Allahi azza wa jalla wal iqla'u min hadhihi al-ma'siyati. Wanalazimika watu wawili kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ujumla wa lazima katika hali zote, na kisha kujitoa katika uchafu kama ule pale. Na vile vile msahafu ule ni aula zaidi autoe kumpa mtu mwingine, asibaki nao yeye, kwa sababu si halali kuchukua gharama katika kuuza mwili katika hali ya uchafu namna hiyo. Bila shaka na kuuza mwili wa mtu kama hivyo, sehemu za siri hizo, kwa sababu ya thamani ya msahafu ni uchafu mkubwa zaidi kuliko hata kutoa thamani ya mali. Naomba Allah mtukufu atuepushe na madhambi hayo, Wajazimika kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli, na wajute na wajitoe katika uovu namna hiyo mara nyingine tena. Asallahu ta'ala akawasamehe makosa yao. Wallahu ta'ala alam.